Naomba tusimame kanisa na tuchangamke, tucheze, tufurahi huku tukiangalia wana Edeni wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuja kuleta habari njema kwenu, nimekuja kuleta habari njema kwako. Baraka zako ni leo, sio kesho. Baraka zako ni leo, sio kesho. Bwana anafungua kurasa mpya, tena anatenda mambo mapya. Amenituma kwako siku ya leo, nilete habari njema ya mafanikio. Kwake Yesu kuna kila kitu, kwake Yesu kuna kila kitu, kwake Yesu kuna kila kitu. Ukitaka baraka chukua, chukua. Ukitaka baraka chukua, chukua. Ukitaka kazi chukua, chukua. Ukitaka ndoa chukua, chukua. Ukitaka visa chukua, chukua. Watoto, Mungu wetu hapungukiwi, Mungu wetu si masikini, kila kitu kwake kipo. Tena kwa fujo, Mungu wetu ni tajiri, yeye hakopi. Mungu wetu ndiye sonko wa masonko. Ukitaka watoto chukua, chukua. Ukitaka mke chukua, chukua. Ukitaka mume chukua, chukua. Ukitaka masomo chukua, chukua. Hai! Azima pawa ya masikini, azima pawa ya kuonewa, azima pawa ya msoto, azima pawa ya shetani, azima pawa ya mapepo. Habari ndio hiyo. Akisema ndio, hakuna kusema la. Akishuka tunapona, akishuka tunapona, akishuka shuka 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 tunapona. Akishuka twainuliwa, akishuka twainuliwa.
Sasa hawajatulia, itakuwa mbaya. Watulie hapo. Mbona wengine mmejificha?
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi naomba kufungua Zaburi ya 20, ni some mistari hiyo michache. Mstari wa kwanza. Naomba nisome Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Mashauri yako yote ni mipango yako yote.
Kwa hivi sasa na neno ambalo mwenyekiti amelinena kwa mwaka huu 2020, basi kwa sadaka hii maombi yenu yanawekwa katika chetezo cha dhahabu na Bwana atatimiza mipango yenu yote. Na ngoja nikwambie, asubuhi hivi ni asubuhi tulipoamka hapo, kananiambia baba tununue mchele. Hey, huko hapo ni asubuhi. Kwa hivi mmetulisha. Hivi nitakiwa tupite Tegeta tununue mchele. Sasa oh haleluya. Mmemtunza, mmemlisha mchungaji. Kwenye store kulikuwa hakuna. Sijui Bwana hayo mafuta yatakayomwagika ni kiwango gani. Pengine mama mchungaji ana neno na kisha nitaomba kwa ajili ya Eden Gospel Singers, kwaya ambayo wakati wote imekuwa inagusa moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Edeni, Bwana atimize haja ya mioyo yenu. Ninamshangaa Mungu maana asubuhi kweli tulikuwa hatuna chakula na nikamwomba Baba. Sasa Mungu amenijibu kwa namna nyingine, nanyi mmenilisha. Ninawashukuru sana na waumini wote, Mungu awabariki.
Kanisa, simama juu. Tupige tu magoti kwa dakika chache. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heri, heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Mungu uliye hai, umeniweka katika madhabahu hii kama kuhani, sawasawa na neno lako katika Waebrania sura ile ya 5, ya kwamba nitasimama na kuliinua kanisa lako. Na siku hii ya leo, asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, ninawainua Eden Gospel Singers. Yehova Bwana wa mabwana, umesema nao katika nafsi zao, umesema nao katika roho zao, umesema nao katika mioyo yao, ya kwamba haleluya, wanaweza wakakugusa Mungu uishie milele, wanaweza wakakugusa Bwana wa Bwana. Niko ambaye niko, kama watamgusa, kama watamgusa, kama wataugusa moyo wa kuhani katika madhabahu wanayoitumikia, kama Habili wamekuja mbele zako Yehova, angalia, ni sehemu zilizonona, ni sehemu zilizonona, ni sehemu zilizonona, ni dhabihu Yehova, ni sadaka mbele zako, ni sadaka mbele zako. Itakabali kwa jina la Yesu, itakabali kwa jina la Yesu. Neno lako linasema katika Mwanzo 4 ya kwamba uliitakabali sadaka ya Habili, ukamkubali na Habili, ukamkaribisha Habili. Bwana, ipokee sadaka hii nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba uwakaribishe ndani, ninaomba uwashike mkono. Neno lako linasema katika Zaburi, mashauri yao yote utayatimiza, mipango yao yote utaitimiza. Ninaweka mikono juu yao Yehova. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, katika jina la Yesu awe juu yao, na chemichemi zinazotoka katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu Yehova zitiririke, tiririka kwa damu ya Mwana-Kondoo, tiririka kwa damu ya Mwana-Kondoo, tiririka kwa Jina la Yesu dhidi ya Edeni, kinyume na kazi yako, anguka kwa damu ya Mwana-Kondoo, anguka kwa jina la Yesu. Ninafuta, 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 ninafuta kila maneno, maneno ya kuzimu, kila maneno kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lizidishe kundi hili, lizidishe kundi hili, lizidishe kundi hili. Ni kipi kilichopungua? Ni kipi kilichopungua? Kwa moja moja, Bwana Mungu wa miungu, chariza Bwana, chariza Bwana, chariza Bwana, chariza. Sasa inua, sasa inua karama na vipawa, sasa inua karama za vipawa, sasa inua karama na vipawa ndani yao vilivyokufa, ninavihuisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umoja wa Roho, umoja wa Roho, kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ndivyo iweko Edeni. Nguvu za giza anguka, nguvu za kuzimu anguka, madhabahu hii itawaka moto. London Gospel Singers ni sehemu ya madhabahu hii, moto wake hautazimika, moto wake hautazimika. Nami ninaweka alama, nami ninaweka chapa katika nyuso zao, chapa katika viganja vya mikono yao, chapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili wachore Yesu, wachore sawasawa na neno lako ya kwamba nimewachora katika viganja vya mikono yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakafanyike baraka katika Injili, baraka katika kanisa, baraka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila silaha itakayoinuka juu yao ninainyamazisha, haitafanikiwa, ninaiangusha, haitafanikiwa, ninaizima, haitafanikiwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wakawe mkono wa kiume katika Injili, Injili Dar es Salaam, Injili Morogoro, Injili Tanga, Injili Rukwa, Injili Lindi, Injili Mtwara, Injili Mwanza, Injili Dodoma, Injili Arusha, Injili Manyara, Injili Tanzania na nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu liatamie Bwana kwa upendo wako kundi hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, maana umestahili utukufu na heshima na uweza milele iliyopita na milele ijayo. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kupokea. Amen.
Unashika mkononi mwako, ile unashika mikononi mwako, ile wewe unaogopa, ile wewe unalinda Mungu, ile unashika mkononi mwako, ile unashika mkononi mwako, ile unashika mkononi mwako,
Macho yanashika mikononi mwako,